Karibu tena mtazamaji, lakini sasa tuelekee mahakamani ambapo tunaripoti kwamba watu watatu wamekamatwa kunradhi, kwa kumpora raia wa kigeni dola za Marekani 183,600 sawia na shilingi milioni 34 kwenye sakata ya dhahabu bandia. Watu hao walipata fedha hizo kwa kuuza kilo 6,264 za dhahabu bandia.
Kitita hicho cha pesa takriban shilingi milioni 34 zilinuiwa kuwa amana ya kilo 1000 ya dhahabu ambayo raia huyo wa kigeni alikuwa ameonyeshwa kwenye bohari moja iliyoko kwenye barabara ya Mombasa. Anthony Ombui Ondiek ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Kelot pamoja na wafanyikazi wa bohari hiyo Henry Onyango Ogea na Henry Momanyi Nyabuti walidaiwa kushirikiana na wanasiasa wa ngazi za juu katika kashfa hiyo ya dhahabu bandia.
Ililetwa hapa na DHL. Wakati client alinifungulia spare parts za simu zikichukuliwa hapa na akanipatia COC nikaangalia, so singetaka venye ilikuwa peke for na wakafungua box moja ikakuwa iko na spare parts za simu.
Walifungua moja ukaona, na hizo ziko wapi saa hii?
Walibeba, nilizia client hapa, walibeba like 2 weeks ago.
Ogea alisema jukumu lake lilikuwa kutoa huduma za kuhifadhi shehena ya masanduku 14 yaliyowasilishwa kwake na kampuni ya kigeni miezi mitatu iliyopita. Maafisa wa idara ya upelelezi bado wanasaka washukiwa zaidi waliotoroka. Michael Mwandiga, Darubini.